Na ziara za kimasomo ili kuimarisha ujuzi wa ufugaji wa nyuki.
Kulingana na afisa mkuu wa uzalishaji wa mifugo na huduma za mifugo Isaya Epuri, amebainisha kuwa kaunti hiyo ina kiwanda cha kusafisha asali ambacho hakitumiki kikamilifu kwa sababu wafugaji wa nyuki wa kienyeji hawazalishi asali ya kutosha kuendesha kituo hicho.
Hapa tuko na refinery ambayo ilianza miaka 10 iliyopita kwa ufadhili wa ICIPE, lakini haijaweza kufikia madhumuni ambayo iliweza kujengwa nayo. Lakini siku ya leo tumeanzisha Isiolo County Beekeepers Association ambayo hivi vikundi 14 vitaweza kufanya uchaguzi ya kuchagua viongozi ambao wataweza kumanage hii refinery.
Aidha, meneja wa E4Impact Benedict Mutinda amesema kuwa hatua hiyo inalenga kukuza shughuli mbadala za kuzalisha mapato kwa wakuzaji nyuki ambao wengi ni wanawake, akiongezea kuwa mbali na mizinga hiyo ya kisasa pia vikundi mbalimbali vitapokea vifaa vingine kwa ajili ya matumizi ya mnyororo wa thamani ambavyo ni pamoja na suti ya pamba kwa ajili ya matumizi wakati wa uvunaji.
Today we are giving them a starter kit. In total, we are issuing about 140 beehives to 14 groups. So each group is going home with 10 beehives. Apart from the 10 beehives, we are giving them accessories, which include the cotton bee suit, which will help them in harvesting of the honey. We are giving them a pair of gloves, gumboots, the beehive tool, a stainless steel smoker, harvesting brush, and a 200 kilograms stainless steel tank.
Wawakilishi wa vikundi mbalimbali vya manufaa walipongeza hatua hiyo kutoka kwa serikali ya kaunti na E4Impact kwa kuwapa usaidizi katika masuala ya mizinga na mafunzo. Naomi Akoth, Look Up TV.